Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Unakumbuka zamani wakati tunakuwa
Mm.
tulikuwa tunasema makondakta wa posta ni wasafi. Unakumbuka?
Mliwahi kuja mjini sasa.
Sisi ambao tumewahi kuja mjini. Juma somesikia anakaa wilaya ya Kinondoni.
Makondakta wa posta. Mm. Ah, nimekulia hapa.
Kipindi hicho stendi iko Mwenge pale.
Mm.
Gari za posta ndo zilikuwa sio vipanya. Yaani gari zinaanza kuja posta. Kulikuwa hamna vipanya vinavyokuja posta.
Vipanya Kariakoo, Ilala huko.
Gari za posta zilizokuwa zinakuja huku zilikuwa ni costa. Kwa hiyo ukipanda daladala ya posta unakuta konda yuko smart vibaya mno.
Mm. Eh.
Lakini ukipanda si gari za Sinza, zile vipanya vya Sinza vinapita Manzese, konda yuko kawaida tu.
Mm.
Sasa imenikumbusha kitu kimoja. Kitu gani kila mtu anathamini kazi yake.
Yeah.
Mm.
Kila mtu akiwa anaenda kwenye kazi yake, huyo machinga huyo nani, lazima asubuhi utoke uko smart.
Mm.
Kwa nini kondakta wa daladala akiwa anaenda kwenye kazi yake hawi smart?
Mm.
Yaani akiwa anaenda anaweza akaenda kavaa raba vizuri, kavaa jeans vizuri, kavaa t-shirt vizuri, yuko smart. Lakini akishafika anavua zile nguo, anavaa nguo nyingine, nguo za kazi.
Mm. Nguo za kazi.
Serikali ikaona ngoja iwawekee na sare kabisa.
Mm.
Sumatra akawatengenezea sare, wavae sare ili tuweze kutambua konda nani, abiria nani.
Sare.
Mama yangu, zile sare. Sare inavaliwa zipo, haifungwi. Lile koti wanalovaa ambalo ndio shati la juu tumesimama.
Mm. Amalizii kulivaa vizuri
Ipi sababu ya makondakta wa daladala kutokupenda unadhifu wakiwa kazini?
na wanabadilishana pia.
Yaani shati hilo likavaa, ni hebu nilishika shati liko hapo juu linachomolewa mtupi wa dereva anavaa kwa sababu kama una smart yuko mbele kule wanakagua sare.
Mm. Eh, iko pale anakagua nafikiri.
Actually moja ni uwezo wa kununua sare mpya mara kwa mara, kwa sababu zinakuwa zinatumika sana. Pili ni hayo uwepo wa hayo mabadilishano, kwa sababu unajua gari moja sio kwamba konda anaamka nayo asubuhi mpaka usiku.
Zipo nyingine lakini anaamka nayo asubuhi mpaka usiku. Akitoa anatoa deiwaka.
Mara ndo nachokizungumza kwamba uwepo wa hii kubadilishana, kwamba bwana huyu anapiga ruti hii mpaka hii, mara nyingi unakuta mchana mmoja anapumzika, kwa sababu mara nyingi wale ambao wanakuwa yani wahusika wa zile gari ambapo mmiliki anawafahamu wanakuwa wanapiga ruti sana asubuhi na jioni, ila raundi mchana mara nyingi wanaachiwa day workers, kwa sababu pia kunakuwa kuna abiria na purukushani nyingi. Sasa uwepo wa zile kubadilishana zile sare mara kwa mara pia unafanya zisiwe katika muonekano nadhifu, lakini pia kufanya kazi mpaka usiku.
Ngoja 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 kwanza. Ngoja subiri hapo hapo, weka pause.
Sitetei uchafu lakini kwanza.
Naona unatetea hicho kitu. Iko hivi Pete.
Sitetei uchafu, natetea ule utaratibu ambao.
Ikumbukwe wewe ni kondakta wa daladala. Asilimia ya kazi yako ni kukutana na watu. Unapita katikati ya watu kuomba pesa, si ndio?
Mm.
Kukusanya nauli. Unapita katikati ya watu, unakusanya nauli. Sasa mwingine anapita katikati akiwa ana jasho moja hivi, unaweza ukataka kuzimia. Anapita katikati, nguo jamani aliyovaa, jamani, jamani, jamani.
Sasa basi joto ishiwe kuchafua.
Afu bora nguo sasa.
Utasema fundi anafanya kazi gereji.
Kazi zao pia zinahusisha hivyo.
Kuna
Hapana.
Kwa sababu kuna muda unajua zile gari zikiharibika atengeneze fundi.
mwingine
Tunakuelewa, tunakuelewa. Basi ndo kila siku gari linaharibika.
Sasa unaona tayari kwa mapambano.
Nguo konda, kwa nini usitoke na ile nguo yako kama vile mtoto wa shule ukaenda nayo nyumbani kama unaipenda kazi yako? Kama umeoa, mkeo akafua akaanika. Kama hujaoa, wewe mwenyewe ukafikicha ukaanika.
labda
Mpaka asubuhi ukakunguta ikawa imekauka, ukaipiga pasi vizuri ukawai.
Wakati huo huyo anayepiga, wakati huo anayepiga deiwaka na gari.
Ndio kwa nini usinunue sare mbili?
mimi nafikiri kwa sababu sio ajira rasmi.
Ni ajira rasmi ile. Kuna watu wanasomesha. Yaani ukisema sio ajira rasmi,
Ah, ah, ah.
Ah,
kuna watu wanasomesha ujue kupitia ukonda, kuna watu wamejenga.
Ni kwamba zitoke nafasi za kazi.
muelewe kwanza.
Yaani mimi ninachomaanisha, mmiliki wa gari anatoa nafasi ya ajira ijulikane kabisa, na masharti katika kazi tunafahamu kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, wote tunajua mtu akiajiriwa.
Mm.
Je, wao wana mifumo hiyo kwamba lazima sheria ufuate, uvae yani sare, uwe smart, uwe ingekuwa imewekwa hizo, zingekuwa zimewekwa hizo, mimi nafikiri wasingekuwa wanafanya hayo, isingekuwa yanatokea hayo.
Sasa hata akiwaambia anawaona unless kama ametega kamera kwenye gari. Unakumbuka yale magari ya dati yale?
Mm.
Yale magari mekundu yale zamani, yale yalikuwa chini ya serikali.
Yeah, mekundu. Yeah.
Makondakta wa yale magari, yale yalikuwa ni magari ambayo yako chini ya serikali, ikumbukwe. Lakini bado makondakta wake hawakuwa wasafi kwa kiasi hicho.
Sienzi ya UDA sio nini eh.
Ehe, hayakuwa masafi.
Na hii UDA ya sasa hivi
Yale tulikuwa tunayapenda sisi wanafunzi, tukiwaona tunayakimbia.
Lakini mara nyingi hizi kazi ambazo zinapurukushani muda wote, mara chache sana kuona mtu
Wewe kazi yako ina purukushani haina?
ikilinganishwa na ya konda.
Ah, usilinganishe, umesema kazi zenye purukushani. Kazi yako ina purukushani haina?
Ikilinganishwa na konda si sana.
Lakini purukushani ipo. Mbona sikuoni ukiwa mchafu?
Ah, sasa utofauti upo, yani unajua wale kazi zao zina yani nachozungumzia mikiki kwamba wao muda wote wako barabarani, wako kwenye
Sawa, tufanye wewe hupendi kuvaa smart. Tufanye sawa, hupendi kuvaa smart, kwa sababu hauipendi kazi yako. Au unaona hii ni kazi tu ya kawaida. Yani ndio jana tulikuwa tunajadili hapa, wewe mwenyewe unaichukulia kazi yako poa.
Si ndio hicho ambacho mimi nakiongea.
Yaani unaichukulia tu yani unaichukulia poa. Sinaenda tu mimi nakuwa kwenye daladala tu nashuka naruka nafanyaje, chini una ndala. Yaani ndala kabisa zile, mwingine anavaa ndala zile ndala kabisa yani. Haiko smart. Kuna mtu mmoja sasa hivi ameajiriwa na kituo kimoja cha habari. Alikuwa anajiita mhasibu wa daladala. Yule alikuwa anaipenda kazi yake.
Yeah, analibuni kitu kizuri sana kuwafurahisha abiria ndani ya gari.
Yaani alikuwa anaipenda kazi yake. Lakini kondakta tena anakushika, panda, kasha mikono yenyewe michafu, umevaa nguo yako nyeupe, mtu anakusukumiza na kono.
Wana kwanza hapo smart hata katika nini utumiaji wa vitu, anavuta misigara penye wakati mwingine anachukua pombe pale anakunywa fasta fasta, anakuja anakuongelesha basi. Yaani ni kero.
Yaani ni tafulani.
Acha tu uchafu wa nguo zao, hata nani wanavyotumia vile vinywaji.
Na hivi sasa hivi kuna vile vidogo serikali silikataza viroba. Siku hizi kuna vile vyenye masikio yanaoning'inia hivi.
Anakipiga fasta pembeni, alichechia abiria, anakuja kudai nauli.
Anakuja kukuongelesha
Ah.
Hamadi, jamani.
Kwa hiyo ni sheria zile, wangeweka zile sheria
Starehe ya mtu tena jamani, tunampangia
Wewe unaruhusiwa kunywa pombe kazini?
kwenye kazi.
Au labda kazi yao wenyewe wanaruhusiwa kunywa pombe?
mm.
Ndio maana nikarudi nikasema hivi, wao wanadili na watu kwa asilimia kubwa. Kwa sababu wao hawapakii ng'ombe, hawapakii mbuzi wala kuku.
Ndiyo.
Wanapakia watu ambao watu ndio sisi. Sawa? Wewe ukiwa hauko smart, mimi hata ukinisogelea sijui najisikiaje. Kwa sababu imagine sare yako chafu, alafu kuna sare za aina mbili. Kuna zile za dark blue at least.
Dark blue, eh.
Ila sijui ni nani aliamua kubuni wawe wanavaa sare za cream.
Eh, ile ni cream au kaki?
Dark blue ile.
Sijui kaki, sijui cream ile kaki.
Kaki ile.
Ile kaki wewe ushawahi kuiona vizuri ile? Ukute konda ambaye ndo hajipendi kabisa ile kaki.
Dark blue imepotea sasa hivi, wameanza na ile ziko.
Ile kaki ndugu yangu utakuta ina madoa doa fulani hivi, yani kama mtu aliyenyeshewa mvua afu madoa yamejichora, yamejichora, yamejichora.
Alafu zinaandikwa vizuri tu, umoja wa madereva na makondakta wa mada sijui.
Imevaliwa, si ina vifungo hivi. Kifungo cha hapa kimefungwa hapa, cha huku kimefungwa huku, cha huku kimefungwa.
Haraka haraka
Yaani imepishanishwa mpishano huo.
Na anavaa suruali yake haraka haraka ndani tena na suruali jamani.
Ana suruali nyingine ana yaani huyu asikii joto.
haraka, watu hawana muda, watu hawana muda kwa sababu yule pale akifika na nyanya tena inatakiwa aje mwingine achukue.
Urasmi jamani.
Kwa hiyo pale chap chap inabidi huyu avae suruali, huyu achukue, kazi ziendelee.
Basi tuzungumze na wamiliki wa vyombo vya usafiri.
Waweke utaratibu.
Inawezekana tusiwalaumu makonda, inawezekana labda mmiliki wa chombo cha usafiri anatoa sare moja, anatengeneza sare moja, au anaachia konda na dereva mwenyewe ndio atoe sare.
Lazima ziwe mbili au tatu.
Wamiliki jamani, mnaomiliki vyombo vya usafiri, mnaomiliki hizi daladala ambazo zinabeba abiria, tunaomba mtusaidie kitu hiki hapa. Moja, mtengeneze sare kwa ajili ya madereva wenu na makondakta. Tengenezeni sare. Kwa hiyo unapompa mtu kazi, yani mimi nakupa wewe kazi ya daladala yangu, nakupa na sare. Yani kwa sababu nakupa kazi, nakupa na sare.
Na sio moja. Mtu atamshaje gari saa 10 na alfajiri hadi usiku?
Sawa? Nikikupa sare, aidha ni pea mbili ya sare, nakupa sare. Unapokuja kuacha kazi, Hakikisha unarejesha ile sare ili kama kuna mwingine aje.
Ile sare unarejesha.
Lakini sasa jamani,
Ndio kitu ambacho nimezungumzia, iwe ijulikane kwamba ile ni ajira rasmi kama ajira zingine, nani taratibu za kazi ziwepo. Nafikiri vyama vyao hivi vya wasafirishaji.
kuna baadhi ya makondakta natamani ya route natamani ningezitaja, ila nitakuwa kama naonea. Kuna ruti nyingine jamani, ukimkuta konda alivyovaa, dereva anavyoendesha lile gari, hata kama ruti ni ndefu jamani. Kuna siku walitaka kuniingiza mtaroni. Natoka Gongo la Mboto, niko mataa ya jeti pale. Mataa tu kuruhusu. Na mimi nikawa natembea. Nyuma huku ile gari ilinipigia honi mpaka yani mikono yote hii kwenye usukani ilisweat, nikataka kuingia kwenye mtaro. Yani hizi icha hizi.
Na pale Jeti kuna msongamano sana jioni jioni.
Kwa hiyo yani madereva jamani wa madaladala, tunaomba muwe smart kuanzia mnapoendesha, kwa sababu nyinyi mmebeba watu. Makondakta muwe smart kwa muonekano, kwa sababu nyinyi mnagusana gusana na watu, na sasa hivi kuna homa ya ini.
Yeah.
Ya, yani ndo hatari kabisa.
Mnagusana gusana na watu, jaribuni kuwa smart. Sawa, wewe inawezekana unaichukulia poa kazi yako, lakini kuna watu wanaithamini hiyo kazi kwa sababu ndio kuna watu wanakula kupitia hiyo kazi. Yaani ukitoka asubuhi, mtu akiulizwa babako ameenda wapi, anajibu baba kaenda wapi?
Kazini.
Baba kaenda kazini. Mke wako anajibu mume wangu kaenda kazini.
Ameenda kazini.
Mtoto wako mzazi wako anasema mtoto wangu yupo kazini.
Yupo kazini.
Kwa nini wewe uichukulie poa kazi yako?
Ya, vitu ambavyo atakuwa mtu ajue kwamba kuna watu wanamtegemea kupitia ile kazi na heshima anaipata kutokana na ile kazi.
Kupitia hiyo kazi.
Je, mtu akikuta katika ile kazi ndo upo vile ovyo.
Alafu sasa hivi good thing ni kwamba tuna wanawake pia wanaofanya hizi kazi za ukondakta. Nao pia wameadapt tabia za makondakta wa kiume.
Ila ingawa wanawake kidogo wanajitahidi, utaona wamevaa vile ile sare.
Angalau lakini kidogo sana. Bado utakutana na kola impindanisha. Mimi au ni sheria kola yani
Nao wanakuwa tabia fulani kama vile za kiume kwamba we kuwa mdada tu, endelea na kazi yako.
kuwa smart. Ikiwezekana sio nataka unda suti ya blue ile. Penda kazi yako. Bwana, kwenye dozi ya dozi tulikuwa tunajadili swali linalosema ni sababu ipi ya makondakta wa daladala kushindwa kuwa nadhifu pahala pa kazi? Yani wanachukulia kama poa hivi kazi yao. Ipi sababu ya wao kushindwa kuwa smart wanapokuwa kazini? Hiki ni cha asubuhi, na wewe unaweza ukadondosha comment yako kupitia Instagram page yetu hapo, andika PMTV TZ. Ukiingia una uwezo mzuri kabisa wa kucomment kile ambacho unahisi kwa nini ama ipi sababu ya makondakta wa daladala kushindwa kwa smart wanapokuwa pahala pa kazi. Lakini pia unaweza ukacomment hapo kwenye page yetu ambayo hivi sasa tuko live kupitia YouTube, comment yako alafu sisi tutapita na comment yako kwa kile ambacho wewe umekisema. Tuanze tu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.